Tunaamini tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri. Pia hata matokeo yetu ya mechi zilizopita tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni moja kitu kinachotupa morali nzuri ya kuelekea katika mchezo huu. Mwisho kabisa, kwanza niwashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kuweza kutupa sapoti katika michezo yetu yote tuliocheza toka mwanzo wa msimu mpaka michezo yetu miwili mitatu iliyopita. Wameweza kujitokeza na kutupa sapoti kwa 100%. Nachowaomba kesho waweze kujitokeza tena kwa wingi, waweze kutupa sapoti tena ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini kama tulivyoizoea timu yetu na mashabiki wetu, wao huwa ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo wingi wao ndio huwa unatupa si morali zaidi ya kuweza kufanya vizuri.
Kwamba unajua siku zote katika mchezo wa mpira hautakiwi maneno mengi. Maneno siku zote sisi tunawaachia mashabiki nje, ila sisi kama wachezaji tunaenda kuzitizama dakika 90 zinasemaje na ni nani ambaye alojiandaa vizuri ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ila mimi ningependa kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi tu kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara.